Alexander TV for professional update.
Eh bana, Chocolate anatupiga bwana. Huku Spedi Beat anasema kwamba anatoka naye na kule anatoka na Kizo Boy. Hiyo iko vipi zaidi sana?
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
E bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Hii hapa ni Alexander tena, huyu hapa ni Alex LK Undisputed 333 on microphone. Leo tumebahatika kufanya exclusive ya kibabe zaidi na Spedi Beat. Nadhani kwamba ni producer ambaye anafanya vizuri hapa kambini kwetu na yuko vizuri zaidi sana. Mambo mengi sana tutakwenda kuyajua, tutakwenda kufahamu vitu vingi kupitia Spedi, kupitia vitu vingine, inakuwa ni unyama zaidi sana. Bro, mambo vipi?
Da, fresh.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mishe vipi?
Ah, Mungu anasaidia.
Uko poa?
Yeah.
Pole za safari.
Ah, safari ni lazima tukutane nazo, maana ni changamoto za kazi, lazima tupambane nazo yeah.
Okay. Okay, vipi kuhusiana na mishe za kazi?
Ah, mishe za kazi zinaenda. Unajua kila kitu, sisi ni watu ambao tunashukuru kwa kile kidogo tunachokipata. Mungu akisaidia ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila hali.
Okay, nadhani watu wanasikia Spedi, Spedi, Spedi. Wanamsikia kwenye nyimbo za wasanii lakini hawajawahi kumuona, labda wengine washakuona na wengine hawajawahi kuona. So unaweza kuambia kitu gani Spedi ni mtu gani zaidi sana?
Yeah, Spedi ni mtu ambaye yupo makini sana na kazi, ni mtu ambaye anapenda kazi yake na ni mtu ambaye anataka serious sana kwenye kazi.
Okay.
Kwa wale ambao wasiomfahamu, ni vizuri kuja kuonana na Spedi, lazima uzingatie, uwe kikazi zaidi.
Okay. Ndio.
Usiwe ile labda ki ujamaa kinini. Mimi nazingatia sana kazi, ndo vigezo ambavyo mimi siku zote navipitisha kwenye kazi yangu.
Okay. Okay. Pia tusikuchoshe. Tungetamani ka story fupi ka Spedi ilikuwaje hadi akaja kufikia kuwa producer?
Spedi cha kwanza mwanzoni alikuwa ni msanii ya kwenye hustling za mziki, ila si ni watu ambao tulianza kipindi cha nyuma sana kabla hali bado ni ngumu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo unajikuta mazingira yale ya kufanya kazi yanakuwa ni magumu. Kwa hiyo kidogo ikatupelekea sisi kuingia kwenye production, ili mradi unaweza kuwa unafanya kitu alafu unajifanyia mwenyewe kutokana na studio unakuwa nayo, kila kitu unakuwa nacho, kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Okay. Okay.
Tukajikuta moja kwa moja tumeachana na mziki, tumeingia kwenye production, ndo kama mpaka sasa hivi.
Na kwa nini zaidi sana ukubezi kwenye mziki?
Maana nilipenda sana kazi. Yeah. Maana nikuja kujikuta mziki tunafanya licha tunaupenda, lakini mtu unaangalia mazingira ya kihali ya kiuchumi na maslahi pia.
Na maslahi?
Kwa hiyo nikaona production ni kazi nzuri kwangu. Kwa hiyo inaweza kanipeleka mbele ikanifanya niwe mtu fulani. Kwa hiyo nikaamua kujibase tu na production.
Ama ulihisi kwenye mziki kutakuwa changamoto nyingi?
Changamoto zipo kwenye kazi yoyote, hata kwenye production changamoto ni nyingi, lakini tunakabiliana nazo kutokana tunapenda kazi.
Okay.
Kwa hiyo tunakuwa hakuna namna. Ndo kama hivyo.
Ulihisi uwezi ukatoboa?
Kutoboa mimi natoboa.
Maana mziki ni kazi.
Kawaida ndugu yangu. Mimi toboa ni kama tobo natoboa ni. Hata leo leo nikisema nianze natoboa.
Ila kwenye uproducer umeupiga mwingi.
Ya uproducer ndo kazi yangu na naipenda sana.
Okay.
Yeah.
Okay, Spedi kama Spedi ni producer afu ni mtu ambaye anasimamia watu wengi zaidi sana. Hivi Spedi kwa management yako ya kummanage mtu, ulianza kummanage nani zaidi sana?
Ya nakumbuka mwanzoni, nakumbuka nianza kumanage alikuwa Rocky Nation kipindi anatoka Midoshi.
Okay.
Japokuwa hali ilikuwa sio nzuri, maana nilikuwa bado sana sijaanza kazi vizuri kutokana na mazingira ya kikazi alikuwa hajakaa. Kwa hiyo tulipambana pambana hivyo hivyo, japokuwa changamoto zilikuwa ni nyingi. Alivyopata management ikabidi ajitegemee.
Unahisi mlifelia wapi?
Tulipofelia cha kwanza alikuwa ni mazingira ya kikazi. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa bado sijawa na studio, nilikuwa sijawa na vifaa vya production, nilikuwa bado naungaunga.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi mazingira magumu alianzia hapo. Lakini ingekuwa labda ni kama mpaka sasa hivi, labda Rocky Nation angekuwa kama founder TZ sasa hivi.
Okay. Yeah, nasikia umelitaja jina la Founder tofauti na Rock Nation, wewe pia ni management ya Founder na iko vizuri kabisa.
Yeah.
So, na kwa nini ukawa management ya Founder?
Cha kwanza mpaka mimi kuwa management wa founder, kiukweli kipaji chake kilinishawishi sana.
Okay.
Sana ndo kitu ambacho kilichangia mpaka mimi kuamua kujitolea kumsimamia Dogo. Licha ya uwezo hatuna, lakini tunajichanga kwa kile kidogo tunachokipata hicho hicho tunaenda nacho.
Ni kitu gani ambacho Dogo alikukosha zaidi sana?
Uimbaji wake, maana Dogo anapangilia nyimbo kikubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho nianza kukiona toka mwanzo, Dogo ni mtu fulani ambayo kesho au kesho kutwa anaweza akaenda mbele. Yeah.
Mara nyingi wewe ulikuwa ni msanii, yawezekana unakuwa unamsupport zaidi sana kumwandikia verse zake.
Kwa kuandika siwezi kuwa muongo. Unajua kwenye kazi yoyote mimi nashiriki sana kwenye nyimbo za wasanii wengi hapa kwetu.
Okay.
Msanii anaweza akaja na idea yake hii, mimi naweza na uwezo wa kumpa idea nyingine. Au nikaangalia mwanangu hii haiwezi kuwa hit.
Okay.
Tubadili tufanye kitu kingine. Au hapa badili tuweke hiki tuweke hiki. Nishawabadilishia wengi.
Okay.
Kwa hiyo hata Dogo alivyokuja na idea, anavyokuja na idea, tunakaa chini wote kama management, tunasikiliza idea Dogo, tunaangalia pale kwenye mapungufu, tunapabadili, tunaweka ubora zaidi. Kwa hiyo Dogo ni mtu ambaye anajiweza.
Okay.
Kwa yeye mwenyewe anaweza akafanya hata bila sisi, hilo tunalipitisha.
Okay. Nadhani kwamba mlikwenda kuachia video ya Nitatokaje. Ngoma iko out sasa hivi, iko YouTube na inapokelewa vizuri zaidi sana. Sababu ya msingi ya wenyewe kupokelewa zaidi sana ulihisi ni nini?
Ni kujituma. Si unaona kama sasa hivi niko na mizigo ya kila kitu.
Kuona na kuona.
Nimetoka mjini, kwa hiyo kuna mishe tukaona tunazifuatilia.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni watu ambao tunajituma sana kwenye muziki wa Dogo. Kwa hiyo naamini kila kitu mpaka kufikia kwenda mbali ni focus ya watu wanaokusimamia. Unaona, na wewe pia juhudi zako wewe msanii zinawafanya watu wanaokusimamia kupata ile bidii. Unaona, kama hivi nina mishe nyingi za kufanya, lakini toka juzi sijafanya kazi yoyote.
Okay.
Ni masuala tu ya maandalizi ya Dogo, ya video, ya video, ya video mpaka sasa hivi ndo nimefika, amenishika.
Okay. Nadhani kwamba tumekwenda kuiangalia ile video kwa dakika 10, masaa 15 imeshakuwa na K56, inakimbiza vya kutosha na imepokelewa vizuri. Una lipi la kuambia watu ambao wanazidi kumsupport Dogo na wataendelea kuangalia ile video?
Ya niseme waendelee kumsupport Dogo, maana kile ni kipaji chetu wote.
Okay.
Ni kipaji cha nyumbani. Kwa hiyo ni vyema kukisupport na naamini wengi wa Tanzania wamempokea, nchi mbalimbali, wa Kenya, wa kina nani, wote wamempokea vizuri kutokana ni mdogo afu ana kipaji kikubwa, afu ni mtu ambaye anaonyesha nia yake kwenye mziki. Kuna wengine hawaonyeshi nia, unaona. Kwa hiyo Dogo ni mtu ambaye anaonyesha nia yake kwenye mziki. Kwa hiyo kutokana pia na maisha yake watu wamekubali na wameamua kumsupport. Yeah.
Pull up mtazamaji Alexander TV Online, tunazidi kupiga mastori na Speed Beat. Nadhani kwamba maunyama ni mingi sana, exclusive ya kibabe, endelea kuifuatilia uzidi kupata burudani nyingi sana. Anaendeleza hii kipindi ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind niko na mnyama Pigeon. Okay, hiyo unahisi ni kitu gani ambacho mnaweza kuja kukifanya ili Dogo asije kazima?
Cha kwanza ni kufurahisha mashabiki. Unajua watu wengi wanafeli kwa kushindwa kufurahisha mashabiki.
Okay.
Sisi tunajua mashabiki zetu wanatamani kumsikia Dogo muda wote. Akiachia nyimbo, akiwafurahisha. Kwa hiyo na sisi pia hilo jambo tutalitekeleza vilivyo, maana tuna studio, hatuhangaiki kwa chochote. Production video tunayo, lakini licha haijakamilika, lakini naamini soon tutaacha vya kudandia dandia. Tuna director wetu tunamtoa, ametoka mbali, atakuja soon. Na imani tutafanya vitu vingi sana vikubwa vya kuwafurahisha watu. Kikubwa tu tuseme support yao inahitajika kwa wingi ili mradi sisi tuweze kufika huko tunakotakiwa kufika.
Kwa nini mje mkamlete director mwingine wakati humu mna madirector wengi?
Unajua kila kitu huwaga ni mipango. Unajua kwenye kazi kuna lazima uwe na vitu vyako mwenyewe vya kujitegemea.
Okay.
Utatamani kurekodi, utatamani kushuti, ukijikuta labda huna hela unafanyeje?
Ndio.
Kwa hiyo unajikuta lazima ujipange.
Okay.
Pale ambako unakuwa bado una kitu, ujipange ili mradi kesho usije ukafeli, usije ukashindwa. Kwa hiyo ndo maana sisi tunaanza kujipanga mapema ili mradi hata kesho kukija kukatokea changamoto yoyote tuweze kuikabili.
Okay.
Yeah.
Unyama unakuwa ni zaidi sana.
Ya unyama kama kawaida.
Yeah, pia kuna watu ambao wana drop comment ya kusema kwamba pengine labda mtakuwa mna boost
Yani hilo swala tuliache tu.
viewers na pia na subscribers.
Maana tukisema labda tuliongelee tunaweza tukafikia tukaongea mengi, unaona? Maana ukisema tuna boost like zote zinaonekana pale.
Okay.
Subscribe zinaonekana. Sasa huo uwezo wa kuboost hivyo vitu vyote kwa mkupuo mwanangu unakuwa ni uwezo gani? Unakuwa ni ngoma inasikika inafika mbali, watu wanaangalia challenge zipo nyingi TikTok, kwenye TikTok wa founder.
Unashindikana zaidi sana.
Sasa hizo zote tuna boost. Dogo anafuatiliwa na watu mpaka Nigeria, wapi wanamfuatilia, utasema yote tuna boost. Kwa hiyo ni ngoma tu imeamua kwenda mbali, hauwezi ukazuia.
Unaona? Ya, unyama ni mwingi ndugu yangu. Si unajua kazi ndio hiyo tu, ipo vizuri, imepokelewa vizuri, kwa hiyo tuzidi kuifuatilia tu.
Okay.
Yeah.
Yeah, nadhani kwamba kati ya mangoma ambayo ushakwenda kuyafanya hapa kwetu, kuna vijana wa After All Brand walikwenda kuliachia ngoma lao ambalo linaitwa Peleshika, na nadhani kwamba wewe ndio umecreate pale na ni ile beat na ukaiweka vizuri kabisa, na ni ngoma ambayo imepokelewa vizuri zaidi sana. Ile idea ilikuwaje zaidi sana hadi create ile beat kama ile?
Ya idea, nahisi idea nilikuwa nayo mwenyewe ya beat, maana wenyewe walikuja na nyimbo tu wakaniambia Spedi, tunataka utengenezee nyimbo fulani ambayo itaenda misili ya asili asili, alafu isiwe ile asili asili ya kiasili asili kabisa, lakini ibase sana iwe Niger style. Kwa hiyo kwa mimi creativity yangu nilitengeneza kitu, lakini ilikuwa fresh, lakini kwa baadaye sasa walivyomaliza kurekodi ndo nikakaa chini nikatuliza akili, maana unajua production inaomba sana kufikiria, inaomba creativity, inaomba uwe mbunifu. Kwa hiyo ubunifu ni kutuliza akili. Kwa hiyo unajikutaga sometimes mimi naweza nikafanya kitu haraka haraka ili mradi kwanza kinirahisishie. Kwa hiyo nikituliza akili naweza nikapata kitu kizuri zaidi. Na imani niliwa surprise kipindi nilipowapa nyimbo, nikamwambia ndo nyimbo yenyewe, walishangaa cha kwanza, maana hawakutegemea kama inaweza ikawa vile. Kwa hiyo ndio hivyo.
So una furaha gani ya kuona nyimbo ile ilipokelewa vizuri na iko vizuri tu na watu wameipenda na wameikubali?
Mimi huwaga nafurahi sana nikiona ngoma zangu zinaenda. Maana nimetengeneza hits nyingi sana za hapa kwetu. Yaani mpaka wengine wananiita wewe ndo hit maker wa hapa mwanangu. Maana kila goma nikipika linaenda, kila goma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwangu. Kwa hiyo sina kitu cha kuwalipa mashabiki ambao huwaga wanazipokea vizuri hizo nyimbo, maana wananizidishia heshima. Yeah.
Hivi ni kitu gani ambacho Spedi waga hataki kufeli?
Mimi kitu ambacho huwaga sitakagi ni kuchukuliwa poa mwanangu. Yeah, ni hicho ni cha kwanza. Ndio maana watu wengine inafikiaga sometime wanakuona labda wewe ni mbaya, lakini mimi ni mtu ambaye huwaga simchukulii mtu poa na sitakagi mtu anichukulie poa. Ukinichukulia poa, mimi nitakuchukulia poa zaidi mpaka utaniona huja mshikaji anavimba nini? Unaona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Yes, unaambiwa zaidi sana kitu ambacho unakifanya, serikali yako inakutizama, Mwenyezi Mungu anakutizama, na watu ambao wanakupenda wanakutizama, na wale ambao hawakupendi wanazidi kuugulia maumivu zaidi sana. Tunazidi kuupiga mwingi na Spedi Beat. Okay, Spedi Beat, kuna gumzo ambayo imezungumziwa zaidi sana mtaani kuhusiana na mapenzi ya Kizoboy na Mrs Chocolate. So na Chocolate tumekwenda kufanya naye interview, akasema kwamba wewe ulikuwa ni ex wake. Hiyo unaichukuliaje?
Masuala ya ex hapo, mimi sinaga ma ex mwanangu. Yani mimi hayo masuala ya ma ex mambo ya hapana.
Kwa ni uongo ambacho alikuwa anaongea.
Mimi sijui. Yani niseme sijui. Yeye mwenyewe kama kaamua kujikosha ni yeye.
Sababu ulisema mnatoka kabisa zaidi sana.
Mimi si mimi kwani wewe unajua demu wangu naitoka naye?
Mimi simfahamu, lakini nazungumzia kuhusiana na topic ya Chocolate.
Sasa topic yake iache kama jinsi ilivyo. Maana mimi hata nikiangalia topic yake alivyoiongeaga mimi mwenyewe nilisikia na watu walinitumia wakanisikilizisha, niona tu ni ujinga upumbavu.
Na sasa hivi anasema unamhitaji tena kwa sababu amenawili kwa Kizoboy.
Kwanza akisema hivyo atakuwa amekosea sana.
Yaani zaidi sana umempenda sana.
Maana tukiangalia watu walioanza kumfanya yeye awe na muonekano mzuri ni mimi.
Okay.
Kwa hiyo vitu vingine tunadharau tu.
Okay. Na ulikuwa unakanusha kwamba huwezi kuwa na ex wake, alafu umemfanya kuwa vizuri.
Mimi siwezi kuwa ex. Yaani hicho ni cha kwanza. Yeye Kizoboy anatakiwa ajue mimi siwezi kuwa ex. Kama yupo naye basi amlinde vyema.
Okay. Huwezi kuwa ex, yani wewe ndio unamiliki kwa sasa hivi. Yaani Kizoboy anakuwa pale tu kwa mambo ya nani ya kumpendezesha, lakini wewe unajilia mzigo.
Mimi niseme yani mimi siwezi kuwa ex.
Okay, ina maana kwamba vipi?
Lakini maana yangu ni yeye kama yupo naye basi ajue, lakini mimi hawezi akaniita labda mimi ni ex. No.
Wewe ndio ule ambao unatoka na Chocolate kisirisiri.
Yote inawezekana, ila kwenye hayo sidhani kama kuna lolote ambalo naweza nikaliongea.
Bana, Chocolate anatupiga bwana. Huku Spedi Beat anasema kwamba anatoka naye na kule anatoka na Kizoboy. Hiyo iko vipi zaidi sana? Uhisi kama watazamaji watakuja kushangaa zaidi sana.
Wanajua lazima washangae sasa, wewe ni mtu gani wewe anaweka kila kitu ovyo ovyo. Yaani mimi mambo yangu siku zote yanaendaga chini chini. Kwa hiyo mimi sio mtu sana kushirikisha watu kwenye mambo yangu binafsi.
Okay. Kwa mapenzi yao unachukuliaje bwana?
Yeah, ndio maana ni akijinga tu.
Ni kijinga tu.
Yeah.
Ni ujinga?
Ujinga tena ujinga mwingi.
Wewe uhisi kama ni ule pale ni mtu ambao unatoka naye ama ulikuwa unatoka naye?
Mimi si hivyo. Yaani niseme tu yani hawanitishi.
Kwa hiyo ule wote ambao anatoka na Chocolate ni mjinga au sio?
Fresh tu.
Ni fresh tu. Kwa hiyo Spedi naye ni mjinga au sio?
Wewe acha hizo. Mimi na mshangaa, unajua ile kuna ile hali wanakuambia nimemuona ex wangu amechoka mbwa yule. Mimi anitishi. Mimi hawanitishi kwa lolote yani.
Hawakubabaishi.
Hawanibabaishi. Yeah.
Wenyewe wapambane na mapenzi yao huko wakivunia.
Wapambane mapenzi yao wapeleke wapi na hayaendi kokote.
Okay, Spedi yuko pale pale anajilia Chocolate.
Mimi na maisha yangu sasa hivi.
Okay.
Mimi sasa hivi na focus na Founder TZ. Ndo mtu ambaye sasa hivi ananiumiza kichwa. Ni plan kipi ili mradi dogo azidi kwenda mbele.
Okay, hilo linaeleweka kwamba unajibezi na Founder, lakini tunaenda kwa upande wa kimahusiano.
Mahusiano, bebe wangu yupo labda ananisikia.
Chocolate.
Sijasema chocolate ndugu yangu, mbona nataka kuzua mambo mengi?
So ushamwambia Kizoboy huwezi kuwa ex.
Si ndio hiyo nimesema, labda sijawahi kutoka naye, ananihitaji ex.
Na ili hadi utajwe ilikuwaje?
Anajua mwenyewe.
Spedi ni wengi hapa ama ni wewe?
Labda ananitaka, wewe unajuaje? Sababu unaona kama wanafanya vitu vya kitoto.
Wivu umekupaa.
Mi wivu, mi mambo ya wivu, wivu gani?
Bana, kwenye mapenzi yanaumiza kabisa. Spedi ana wivu zaidi sana hadi anamwambia Kizoboy hawezi kuwa ex, afu yeye mambo yake waga ni chini chini zaidi sana, au sio? Kwa nini uite wenzako wajinga zaidi sana? Hapo ndo tunataka tukazie mashabiki wajue.
Maana unajua siku zote unapomuona mtu yani anatakataka kukutaja taja kwenye vitu vyao, yani mimi nashangaa kwa nini hawajamtaja mtu mwingine au mpaka mimi.
Hadi Spedi ambaye anampenda zaidi.
Yani mpaka Acha kunichekesha bwana. Mimi kitu gani?
Sikuchekeshi, ni kitu ambacho ko true.
Mimi hayo mambo hamna, yani hamna kabisa.
Maana nikiangalia hata kama moyo wako kanadunda zaidi sana kumtaja Chocolate.
Yaani mimi sasa hivi kitu kinachonipagawisha ni Founder TZ ndani ya masaa 13 views 56K.
Okay. Bana, nadhani kwamba tunakwenda kuhitimisha exclusive yetu tamu zaidi sana tukiwa na Spedi Beat. Okay, Spedi, neno la mwisho kwa mpenzi wako Chocolate, neno la mwisho kwa Kizoboy na neno la mwisho kwa mashabiki zako na mashabiki wa Founder TZ.
Labda niseme yani neno la mwisho kwa bebe wangu kabisa.
Chocolate.
Hamna.
Okay.
Bebe wangu ananitazama sasa hivi, labda anaweza kuwa anaangalia, niseme ipo siku nitamweka wazi.
Okay. Okay.
Yeah.
Ipo siku utamweka wazi.
Yeah.
Okay. Kizoboy.
Apambane na hali yake.
Chocolate.
Apambane na hali yake. Hey.
Mashabiki zako.
Wazidi kunifuatilia maana nitazidi kuwafurahisha kila siku.
Okay.
Yeah.
Vipi mashabiki wa Founder?
Yani kikubwa ni waombe wasichoki kumsupport mdogo wetu, maana anatutegemea sisi. Bila sisi hawezi.
Mashabiki wa Alexander pia.
Niseme waendelee kufuatilia TV yetu maana ni ya kwetu sote.
Okay. Bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 333 on microphone, behind the camera niko na Mia Mapichen. Yes, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.